Vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Tunaleta salamu kwenu kwenye jioni ya leo na tunawatakia baraka za Mwenyezi Mungu mahali popote ambako unapatikana, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye salo yako, sijui wapi, ukitusikiliza saa hizi kwenye mtabende ya redio Neno la Uzima, tunakutakia baraka za Mungu zifuatane na wewe daima. Sauti ya ule unayemsikiliza siye mwingine isipokuwa ni Mchungaji Mwira Mugula Robert, mchungaji wa kanisa la 5ième CELPA NAYOTH Kadutu Beteli, ambayo inapatikana Mwindustriele en face na Pire, ambaye anakuletea kipindi kinachoitwa Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Acha tutoe kwanza salamu zetu kwa wapendwa wasikilizaji wetu wa Kristo wote, watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa wa 5ième CELPA NAYOTH, ambao ninajua ni wasikilizaji waaminifu wa kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Lakini pia mpendwa, Jumapili Bombo na Mlolo malo unakopatikana, nawe pia tunaleta salamu zetu kwako, na Mungu akubariki mahali ambako unapatikana. Ninajua siku ya ine iliyopita tulikuwa pamoja na wewe tukalisoma neno la Mungu, tukapata message mingi sana ambazo hatukujaliwa neema ya kuzisoma zote, lakini mpendwa, Mungu akubariki sana. Ninajua ya kwamba hata kama haukusikia tunasoma message yako, lakini tunajua kwamba tulikuombea na Mungu alisikia na ataendelea kukutendea mema. Sasa hapa kwenye nakuwa kwenye studio tunakuwa na mtumishi wa Mungu Gisle Bahirwe ambaye anatusindikiza, lakini anayetusaidia kufikisha sauti zetu mahali ambako unakuwa siye mwingine isipokuwa ni Mapendo Siri ambaye anatusaidia kwamba sauti yetu ifike mahali uliko. Sasa muda si muda tunaenda kusoma neno la Mungu. Kipindi kinaitwa Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Sasa mada ya leo inasema ya kwamba Roho wa Mungu ndiye atakuongoza akutie kwenye kweli yote. Roho wa Mungu atakuongoza akutie kwenye kweli yote. Tusome katika Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameandika, sura 16 na ule mstari wake wa 13. Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameiandika, sura zake 16 na ule mstari wake wa 13. Tunausoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini yeye atakuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Ni neno la Mungu. Kama vile nilivyokwisha kukuambia msikilizaji wangu, kipindi chenyewe kinaitwa Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka kwenye uhuru wote. Na sasa mada ya leo inasema, kusudi kweli upate kuijua, atakayekusaidia siye mwingine, ni Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza naye anatutia kwenye kweli yote. Nifanye mkaguo kidogo wa yale maneno tuliyojifunza ile siku ya ine iliyopita. Tulizungumzia tukaona ya kwamba Roho au neno la Mungu ndilo kweli, na tulisoma katika Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 17 na aya yake ya 17. Tumeona kwamba pale neno la Mungu ni kweli. Lakini tuliposoma Injili ya Yesu kama vile Yohana ameandika 14 na mstari wake wa 6, tukaona ya kwamba Yesu Kristo ni kweli. Sasa kusudi upate kuelewa maneno haya, kusudi upate kupokea hii kweli iingie ndani mwako, unahitajika, ni vigumu mpendwa kuijua Ni vigumu kuielewa isipokuwa kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye nitakuletea habari zake leo. Ni kweli hii tendo kujua, mtu hawezi kujua na hakufunzwa. Mtu hawezi kujua na hakujulishwa. Mtu hawezi kujua na hakufunuliwa. Maana yake leo ninataka nikuelezee habari kwamba kuko mwalimu ambaye anaweza kukusaidia, anaweza kukupa neema, anaweza kukuikalia, anakuelimisha ili upate kuelewa ile kweli. Na huyu siye mwingine ila tunamuita jina lake ni Roho Mtakatifu. Biblia, neno la Mungu inaniambia kwamba kwanza yule Roho mwenyewe ni kweli. Ndio vile tumesema. Sababu tumesoma hivi katika neno la Mungu, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, maana yake yule Roho mwenyewe ni kweli. Tena yeye peke atatuongoza atutie kwenye kweli. Lakini Biblia inasema atatutia kwenye kweli yote. Ninataka niseme maneno gani hapa? Nataka nikuonyeshe kwamba lazima kwanza kusudi upate kujua ile kweli, kusudi Roho apate kukuongoza akutie kwa ile kweli. Ina maana kwamba kuna kazi yenye inatakiwa Roho Mtakatifu afanye katika maisha yako ya kila leo. Nayo siyo nyingine, atakuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani atakukamatia kwenye mkono, atageuka kiongozi. Ina maana kwamba yeye ndio anajua njia ya kweli. Yeye ndio anajua kwenye kweli inapatikana. Wewe ni mjinga na mimi ni mjinga. Wewe ni muhuni na mimi ni muhuni. Lakini kusudi tuelewe ile kweli, tunahitajika kwamba kwanza maisha yetu tuiache katika mikono ya Roho Mtakatifu. Ni sawa vile ni nchi nyingine tunasafiria. Asante kabisa. Ni sawa vile tunatoka katika nchi ya giza, tunatoka katika nchi ya uongo, tunatoka katika nchi nyingine. Sasa na tunatakiwa kwamba tupelekwe katika nchi nyingine na ambamo mnapatikana kweli. Sasa wewe hujui njia na mimi sijui njia. Atakayetusaidia kutuongoza na kutufikisha kwa ile kweli ni Roho Mtakatifu, sababu yeye mwenyewe ni kweli, tena yeye mwenyewe ni kiongozi. Nataka niseme nini hapa? Nijulishe msikilizaji wangu kwamba kusudi Roho Mtakatifu akuongoze akutie kwenye kweli, inahitajika kwanza afanye kazi, afanye jambo kabla akutie kwa ile kweli, akuongoze mwa ile kweli. Kuna kazi yenye inatakiwa afanye kwanza katika maisha yako. Nilisoma katika ile Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameiandika, sura zake 16 na ule mstari wake wa 7 mpaka ule mstari wa 8. Kabla Roho Mtakatifu afanye huduma ya kukuongoza akutie kwenye kweli, kuna mambo mawili yenye niliona ndani ya Biblia yenye inaomba kwanza Roho afanye katika maisha yako. Kazi ya kwanza inaomba kwanza akuhakikishie dhambi. Ninaisoma wapi? Katika Injili ya Yesu kama vile Yohana ameiandika, sura yake 16. Nitapenda nianze mstari wake wa 7 mpaka mstari wa 8. Lakini ninayoitafuta zaidi ni ule mstari wake wa 8. Lakini nianze wa 7 kwa usikilizaji mwema. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na habari ya hukumu, ni neno la Bwana.
Amen.
Nikusema kusudi Roho wa Mungu, msikilizaji wangu, akupeleke kwenye kweli. Sababu maisha yako inatakiwa iwekwe huru, na kusudi ufunguliwe, kitu kitakachokuweka huru ni kweli. Nilipopata mamesaji, wengine waliniandikia wanasema, utomee Mungu tunachumbiliwa, uchumba inakatika, hatujui ni vifungo gani. Utomee Mungu tumeolewa, lakini ndoa imekuwa ya vikwazo. Utomee Mungu tuna kiu ya kutumikia Mungu, lakini tunasikia tunafungwa. Ni kweli, unahitajika kufunguliwa, uwekwe huru. Kitu itakayokusaidia kuwekwa huru ni kweli. Lakini kusudi ufikirie ile kweli, unatakiwa kwanza Roho wa Mungu aingie katika maisha yako, akuhakikishie dhambi.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kiswahili kingine ni au Kifaransa inasema akuconvaincre, sababu yeye ni esprit de conviction. Ina maana kwamba dhambi ni ujinga, ina maana kwamba dhambi ni upumbavu.
Ina maana kwamba dhambi ni kutokujua. Ina maana kwamba dhambi ni uhuni. Ina maana kwamba dhambi ni kinyume ya kweli. Sasa wewe unatakiwa kweli, lakini ungali mwenye dhambi. Sasa atakayekusaidia akupeleke kwenye kweli ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini ule Roho kusudi akufikishe kwenye kweli, inaomba kwanza fanya hatua ya kwanza maisha yako, akuconvaincre. Maana yake akuhakikishie dhambi. Kwa lugha ya mama, aguheke lubanja, anakuyaze, anakuyagirize. Maana yake anakushika, anakupeleka mahakamani, anakuonyesha siku fulani ulizini.
Amen.
Ukitaka kukataa ya kuyagiriza, maana yake ndio akuhakikishie mzuri. Ukitaka kukataa anakuambia siku ulizini, siku uliiba, ulikuwa na nani, ulikuwa unavaa nguo gani, ulipitia njia gani, ilikuwa saa ngapi. Sasa ni pale mtu anaitika kwamba, na kwa mwisho anasema ole wangu mimi. Nataka niambie wasikilizaji wangu paranteze kidogo. Ikiwa leo ndani ya makanisa yetu unaona maneno ya Mungu inapita msikio inatoka huko, ni sababu inatakiwa kwa mhubiri mwenzangu, inatakiwa kwa mnenaji mwenzangu, umtake kwanza yule Roho Mtakatifu, haleluya, aingie katika mahubiri yako, akupe upako, ili kwamba neno litakapoingia kanisani kwenye madhabahu, litakaponenwa, msikilizaji atakayelisikia, Roho wa Mungu analisindikiza, linamconvaincre.
Amen. Kweli.
Ile esprit de conviction inamhakikishia dhambi. Ni pale kwa wakati wa kwanza, wakati wa hubiri kabisa, wenye walikuwa wangali wanamjali Roho katika maisha yao. Kuna kutana wakisimama kwenye madhabahu wanatoa neno, mara watu machozi inatoka, sababu esprit de conviction inawaconvaincre.
Sifa kwa Mungu.
Oh, tuwapate wapi tena wahubiri wenye upako, wenye uvuvio, wenye watataka Roho wa kweli, esprit de conviction wasindikize na sindikize mahubiri yao.
Oh, yes. Ndiyo.
Mungu akusaidie sana. Sasa kama lile neno linaingia, Roho analisindikiza, linashika moyo wa mwenye dhambi, linamhakikishia dhambi yake.
Ndiyo.
Sasa kisha hakikishwa kwenye dhambi, ule Roho anampeleka kwenye toba ya kweli. Sababu hatua zake sasa hapo zinaanza kuelekea kwenye kweli.
Kweli.
Mungu akusaidie sana.
Amen.
Wewe uliyefungwa katika maisha yako, hizi ndizo hatua utakazozifanya katika maisha yako baada ya kuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sababu nilisoma kitabu kimoja kinaniambia kila Mkristo wa kweli ana Roho wa Mungu. Mkristo wa kweli ni nani? Mtu aliyeamini akabatizwa katika maji mengi, akatubu, akaacha dhambi, akageuka, akabadilika, akakuwa mtu mwingine. Sasa yule mtu Mungu anampa arabuni. Ni Wafaransa mnaita gage, sisi kwa lugha ya mama wanaita bugwasi. Maana yake anakupatia arabuni kwa kuhakikisha wewe umekuwa mtu wa Mungu, anakupatia Roho. Roho wa Mungu anakuja anaingia katika maisha yako. Ni alama ya kukuambia tangu leo umekuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Sasa ule Roho akishaingia, anafanya ile kazi, anakuhakikishia dhambi, anakupeleka kwenye toba ya kweli. Maana yake anakupeleka kwenye kuungama. Maana nilipochunguza niliona kumbe dhambi ni kizuizo cha kujua kweli. Kumbe dhambi ni kizuizo cha kupokea kweli. Kumbe dhambi ni kizuizo cha kupokea neno la Mungu, sababu neno la Mungu ndiyo kweli. Kumbe dhambi ni kizuizo cha kupokea Yesu Kristo, sababu Yesu Kristo ndiye kweli. Niliposoma Injili ya Yesu Kristo kama Yohana ameandika, sura zake 16, ile aya yake ya 12, Injili ya Yesu kama Yohana ameandika 16:12, Biblia neno la Mungu inasema hivi: hata nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Nadhani ni vile imeandikwa.
Ndiyo, ndiyo.
Hata nikali ninayo na mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Nilipochunguza lile neno kama mhubiri wa habari njema, nimeona kumbe watu wengi wanafungwa sababu kuna mambo yenye ngali ndani ya mioyo yao ni vigumu waelewe. Inaomba kwanza hatua ya kwanza ifanyike, waondoe vifusi vyote vya dhambi, waondoe chembe chembe na laana ya dhambi, mbegu zote za dhambi ziondoke ndani ya maisha yao, sababu dhambi ni kizuio cha kujua kweli. Sasa Yesu akasema hivi, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, yani kwa ile aya yake ya 13 anasema nina mengi ningeliwaambia, lakini sasa ninaangalia maisha yenu, mimi naona hamutaikomprendre, hamutaielewa. Mpendwa, ukosefu wa Roho Mtakatifu katika maisha ni kizuio ya kujua kweli.
Kama unakutana watu wako mkanisa miaka mingi wamebatizwa, lakini neno la Mungu hawajali. Kweli haimo ndani mwao, tabia yao haimanifeste kweli, usemi wao hamna kweli, lakini wanaweza kuwa ni watumishi, wanaweza kuwa ni waimbaji, wanaweza kuwa sijui ni wahudumu. Nimegundua Yesu akasema kumbe kuna mengine ya kiroho yenye hamwezi elewa. Ndiyo maana kwa mada itakayokuja nitakuonyesha kama mwa zile kazi za Roho za kutupeleka kwenye kweli, anatujulisha Kristu kwa jinsi ya ndani. Haleluya.
Amen.
Yenye anatusaidia kuelewa Kristu kwa jinsi ya ndani. Na ukumbuke siku iliyopita nilikuambia Yesu ndiye kweli. Maana yake kwa msemo wa mwalimu nataka kuambia Roho ndiye anatusaidia kujua kweli kwa jinsi ya ndani.
Ndani.
Yeye anatupa ile neema.
Ndiyo.
Mpendwa, niliposoma Biblia nimekutana kusudi Roho akuongoze akutie kwenye kweli, anafanya kazi yake ya pili katika zile hatua. Anakaa ndani ya mtu. Anakaa ndani ya mtu. Imeandikwa wapi? Imeandikwa katika Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameandika sura 14 mstari wake wa 16. Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameandika sura 14 mstari wake wa 16 mpaka ule wa 17. Ninausoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Imeandikwaje? Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Amen.
Aha. Hizi ndizo hatua mbili zenye Roho anafanya ili atupeleke kwenye kweli. Hatua ya kwanza, anahakikishia mtu dhambi. Kwa Kiswahili fupi, anakupeleka kwenye roho toba ya kweli. Anakupeleka kwenye maungamo. Sasa akisha kufanya hii huduma ya kukusaidia kutubu, kuacha dhambi, kugeuka, kubadilika, anafanya hatua ya pili. Sasa ni pale anakuja anakaa. Haleluya.
Amen.
Anakaa ndani yako, anatulia ndani yako. Hii ni do yenye Mungu alitupatiaka.
Ndiyo.
Hii ni kipawa yenye Mungu alitupatiaka. Yaani Roho wa Mungu kukaa ndani yetu. Mungu akitupa muda, tungali tutatofautisha tofauti kati ya Roho kuwa juu yetu na Roho kuwa ndani yetu. Lakini yenye ninataka hapa niache kwanza Roho kuwa juu yetu, nifuate ile Roho kuwa ndani yetu.
Ndani yetu.
Msilimu wa kwanza, haleluya.
Amen.
Msilimu wa kwanza kanisani, msilimu wa kwanza katika maisha ni yule mtu aliye na Roho wa Mungu. Sababu yule Roho wa Mungu akiingia ndani mwake, anampeleka kwenye kweli.
Ndiyo.
Na Biblia inasema atakaa kwenu, atakaa ndani yenu.
Haleluya.
Tutalala na Roho wa Mungu, tutalamuka na Roho wa Mungu, tutatembea na ule Roho. Yule Roho tutamsikiliza ndani yetu, atakuwa wetu na sisi tutakuwa wake. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Zamani Mungu alikuwa anafanya anakaa juu yao kwa muda mfupi kwa ajili ya matukio fulani, lakini ametupatia kipawa cha pekee, ametupatia zawadi, amemwacha huru. Haleluya.
Amen.
Ule Roho kwamba akae ndani yetu. Kwa Kiswahili kingine, Roho akikaa ndani yetu ni sawa vile mbingu zimekaa ndani yetu, ni sawa vile Mungu Baba ndani yetu, ni sawa vile Yesu mwenyewe ndani yetu.
Haleluya. Sifa kwa Mungu. Kweli.
Nakutakia msikilizaji wangu, achia Roho wa Mungu nafasi katika maisha yako.
Haleluya. Haleluya.
Unataka katika kazi yako uwe mtu wa kweli, unataka katika ndoa uwe mtu wa kweli, katika uchumba uwe mtu wa kweli, achia Roho Mtakatifu nafasi, sababu yeye ndiye aliye na uwezo wa kutueleza kweli yote.
Ndiyo.
Nimegundua sababu gani watu hawaelewe neno la Mungu. Sababu gani mtu anaweza kuwa iko na teolojia mrefu, lakini kuna maandiko mengine yeye mwenyewe angali anabishana nayo. Ninayegundua sababu ndani yake angali katika ile msemo yenye Yesu alisema kuna mambo yenye kwa sasa hamwezi elewa, sababu ile roho yaingia ndani mwenu.
Ndiyo.
Oh, hii itanipeleka siku ya ine ijayo kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Aha.
Kabisa.
Lakini leo kwanza Roho Mtakatifu ni kiongozi. Sasa akisha kuwa amekusaidia kutubu, akisha kuwa ndani mwako, anakamata nafasi ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Yaani anatawala. Katika macho yako mnaingia Roho, katika masikio Roho anaingia, katika mikono Roho anaingia, katika damu Roho anaingia.
Sifa kwa Mungu.
Bakipeleka damu yako kulabo. Oh, haleluya! Msikilizaji, mahali uliko sema amina ikiwa unanisikiliza.
Amena, amena, amena.
Sasa mahali uliko bakichukua damu yako, bakibeba hata kulabo, batakutana mle ndani muko Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sasa shetani atapita tena wapi?
Ah,
Wewe wote Roho anakufanya unakolea kweli. Miguu yako inaingia mo kweli, njia zako kweli, masemi yako kweli, macho yako kweli, masikio yako kweli, mikono yako kweli. Wewe wote kwanza jina lako la ubatizo utageuka kweli, sababu yule Roho Mtakatifu amegeuka kiongozi.
sifa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndiyo.
Niseme nini hapa? Hapo sasa Roho atafanya kazi ya uongozi, atakushika mkono, ataongoza maisha yako, atakuwa rubani. Ndoa ndio unakutana mtu anasema kweli, hakuna vya kudanganya bibi bwana. Sasa ukikutana watu wangali wanadanganyana ndani ya ndoa, usiende fasi ingine, ni kusema Roho amekosekana katika maisha yao.
Ya.
So mnaweza kutaka kusema kweli, mnaweza kupenda kufanya kweli, lakini ninakutangazia leo hautaweza. Unahitajika hili neno linaandikwa katika Injili ya Yesu Kristo kama Luka ameandika, sura zake 24 na ile aya yake 49. Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake, wapendwa, msitoke, mpokee kwanza uwezo. Haleluya.
Haleluya.
Unadhani ni vyepesi mtu kusema kweli?
Ya.
Unadhani ni vyepesi mtu kuishi kweli? Unadhani ni vyepesi mtu kutembea katika njia ya kweli? Unahitajika uwezo uingie ndani mwako. Sasa ule Roho akisha kuwa yeye peke kiongozi na yeye peke anakuwezesha.
Ndiyo.
Haleluya.
Amena.
Yule Roho yeye peke akiingia ndani mwako, akikaa kusudi akuongeze katika ile kweli. Sababu mapito ya kweli haiko mapito rahisi jamani.
Ndiyo.
Kuziendea njia za kweli haziko rahisi jamani, sababu mfalme wa ulimwengu anaitwa baba wa uongo, yani shetani. Baba wa uongo hawezi kuitikia, lakini kama unaitika Roho aingie ndani mwako, akisha tawala, akisha miliki, Biblia inaniambia akisha kuwa numero 1 wa maisha yako, atakushika mkono akuongoze katika ile kweli, hata kama ni nzito, hata kama ni buchungu, lakini kwa sababu yeye ni uwezo. Oh, haiko uwezo tu, lakini mimi nataka niseme ni uwezo ulio juu ya uwezo.
Ah.
Maana yake ni uwezo please please.
Haleluya. Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Hata uingie katika nchi ya mabaya, atakuwezesha, utatembea katika kweli. Hata uingie katika mezo ya rushwa, sosiete unatumika ni ya rushwa, ni ya magendo, lakini wewe mroho yako Yesu, ule roho wa kweli alishakaingia, mumacho yako alishakaingia.
Haleluya.
Sababu nilisoma kitabu kimoja kinasema hivi, wale wasikilizaji wangu wa mkanisa langu, watu wa Nayoti na wale wengine niliwahubiri zamani, wanaelewa ya kwamba ninazoeka kuambia ya kwamba il y a les personnes qui ne pèchent pas. Ce n'est pas parce qu'ils ne peuvent pas pécher, mais tout simplement parce qu'ils n'ont pas l'occasion de pécher.
Kweli.
Ni kusema hawafanyi dhambi sababu hawezi fanya dhambi.
Ndiyo.
Wanaweza kuzifanya, lakini ni kwa sababu hawana muda ya kuzifanya. Siku okazi itajipresente ya kuzifanya, watazifanya. Lakini kama kweli lishakaingia ndani mwako, utasema kama Yusufu. Ya, kumbuka siku ya ine, dakika zangu zinayoyoma jamani, Ninataka kwenda kwenye sehemu za kukuombea.
Haleluya. Ndiyo.
Lakini kabla nikupeleke kwenye sehemu za kuombea, lazima nitamalizia neno hili. Linasemaje? Kuna watu wenye hawafanyi dhambi, haikwasamehe, hawezi kuzifanya, wanaweza kuzifanya. Lakini sababu shetani wa mapembe hajajipresente ndani mwao. Kuna vijana wenye hawazini sababu hawajakutanana na bibi ya Potifa.
Ndiyo.
Siku utakutanana na bibi ya Potifa, wewe usipokuwa na roho wa kweli ndani wako, utazini bwana, utazini.
Pole sana. Pole.
Lakini sikutakie uzini. Ndiyo maana injili hii inakujia ujumbe wa kweli. Inaomba ule roho wa kweli aingie ndani mwako. Sababu ule roho ni uwezo anayewezesha watu wake kusema kweli, kufanya kweli. Nilikuambia kwamba ni kweli tunahubiri roho wa Mungu, sorry, ni kweli tunahubiri Yusufu kafunguliwa, Yusufu kafunguliwa. Lakini mimi nilipoingia kindani nilikutana Yusufu alifunguliwa ni sababu ya kweli. Bali msemea uongo, kweli ikabakia ndani mwake.
Ndiyo.
Alikataa kufanya dhambi malgré que occasion ilijipresente.
Ya, neno la Mungu ambalo ni kweli, ile siku likachomoka mbele ya uso ya Yusufu, likamwambia usi na uki uta. Sasa Yusufu akashituka, maana yake lilimwambia Yusufu usizini na ukizini utahukumiwa. Sasa ile kweli ikajichapa ndani ya moyo wa Yusufu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Mara ngapi dhambi zinakuja mbele yako zinakushinda, sababu kweli haimo ndani mwako. Mara ngapi rushwa inakuja, viongozi wako wenye kuongoza mkazi wanakupeleka ndani ya dhambi na unaitika, wanakusemesha bongo na unaitika. Mara ngapi mavita ya makanisa leo wanakupeleka ndani ya kuua mwingine na unaitika. Neno la Mungu ambalo ni kweli haliko ndani mwako. Yule roho anayewezesha watu kusipase, kudepase zile njia za kuwapeleka katika mabaya hayumo ndani mwako. Neno la Mungu leo linasemaje? Ninabakia na dakika chache tu za kukombea. Ngana dakika 2 tu za kuhubiri na 5 ambazo nitakuombea. Sasa nimeenda kukutana kwamba Biblia inaniambia mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
Huru
Dada, ndoa yako imefungwa. Kaka, ndoa yako imefungwa. Sijui nani, ndoa yako imefungwa. Itakayokusaidia kufunguliwa ni kweli. Atakayekusaidia kuongoza kwenye kweli siye mwingine, ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa dakika zetu zimeisha. Mungu akubariki msikilizaji ulionisikiliza. Msikilizaji wangu wa kila siku, nakumbuka kwamba namba zetu ambazo tunapokeako message ndogo ya kukombea ni 085 33 50 165, 085 33 50 165. Sasa nataka nikwambie nini msikilizaji mpendwa? Nataka nikwambie kwamba neno la Mungu limekujia leo kukwambia ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye atakayekuongoza, na kisha kukuongoza atakupeleka kwenye kweli yote. Mungu akubariki sana. Mungu awe pamoja na wewe. Mungu akujalie neema. Kila siku itwayo leo, kweli itawale maisha yako. Kweli iongoze maisha yako. Kweli itawale maisha yako. Katika maisha yako mtamani ule Roho Mtakatifu, yule ndiye atakayekuwa kiongozi wako. Msikilizaji wangu mpendwa, hapana kuita, tulikataa kuita. Lazima utaandika message, lakini saa zetu zimekataa. Ninataka nikuambie hivi kwa kufunga mkaba wetu wa gunia wa mahubiri yetu ya leo. Nayo inasema nini? Yule Roho Mtakatifu ndiye atakayewaongoza naye atawatia kwenye kweli yote. Yani kwa ujao tutaendelesha hili somo letu tukiona kazi zingine ambazo Roho Mtakatifu anaweza kuzifanya katika maisha yetu ili apate kutusaidia kwa kuelewa na kupambanua hiyo kweli. Maana huwezi kuiweza asipokuwa ule Roho wa Mungu ndiye anaweza kukuwezesha, ambaye atageuka kiongozi wa maisha yako, ambaye atageuka mwanga wa njia zako. Tafadhali nimekuambia msikilizaji mpendwa, usiite, usiite bali ikupendeze kufanya message. Naona mko mnaita, lakini haturuhusu kuita, tunaruhusu njoo kuandika message, sababu hatuna muda ya kupokea message, ya kupokea sauti yako. Ninapokea message moja hapa inasema, jambo papa, natafuta kabisa na Mungu nawafuata kabisa na Mungu apate kuwabariki. Uniombee Mungu anikumbuke niendelee kumheshimu Mungu siku zote katika maisha yangu. Huyu ni dada Feli Baliona. Mungu akubariki sana msikilizaji wetu. Yule Mungu atakusaidia, utashika ile kweli itakuongoza. Pamoja na ile tunataka sasa kufanya maombi. Nataka kukuombea na Mungu awe pamoja na wewe. Wacha tukuombee msikilizaji wangu, yule Roho wa Mungu apate kukaa ndani ya maisha yako ili upate kupelekwa kwenye kweli yote. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaamini uweza wako, tunaamini nguvu zako, tunaamini mamlaka yako Bwana.
katika Yesu Kristo Bwana, wewe ndiwe Mungu wawezeshe, watie nguvu wapendwa wako, ili neno hili lipate nafasi katika maisha yao.
Asante kwa tarehe ya leo ambayo umetupa tena kwamba tuwaletee wasikilizaji maneno haya, hata kwamba Roho wako Mtakatifu aingie katika maisha ya wasikilizaji wetu, apenye katika maisha yao, awe kiongozi, awaongoze kwenye kweli yote.
Mungu ifanye jina lako litukuzwe. O utukufu wako Bwana utawale wa baba, wa mama, vijana, wasichana, wavulana, waone mkono wako Mungu.
Hawa ambao wanapenda kukuheshimu maishani mwao, Bwana Yesu wasaidie, uwaongoze Bwana, hii kweli ingie katika maisha yao.
Redio hii neno la uzima wanaoisikiza Bwana, uwafanye ili kwamba wabadilike katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Bariki kituo hiki, bariki wasikilizaji wote. Mungu awabariki katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki wasikilizaji, na siku ya ine tena neno linaendelea. Alikuwa wenu mchungaji Mwira Mgula Robert, mchungaji wa kanisa la 5ième CELPA NAYOTH Kadutu, ambaye alisaidiwa na dada yetu Mapendo Siri kwa kufikisha sauti zizi mahali mlipo, lakini pia akisindikizwa na mtumishi wa Mungu Gisle. Mungu awabariki katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Ni wewe Mesia,